Unadhani watu walianza kujiuza kwa shetani leo?
Now let me tell you something.
Nisikize.
There are people that went to just visit the witch doctors.
Kuna watu walienda kuwatembelea tu waganga.
Those are just like those who just go to church for formalities.
Ni kama watu wanaenda kanisani kwa ukawaida tu.
Hello? I want you to differentiate.
Nataka utofautishe.
Even here, we are two groups,
Hata hapa tuko watu wawili tofauti, kama sio vikundi vitatu.
if not three. There are people that went to the witch doctors to just visit them.
Kuna watu walienda kuwasalimia tu waganga.
Those are kind of people that got miracles, they left.
Hao ni watu waliopokea muujiza na kuondoka.
Do you get what I'm saying?
Unaelewa nachokisema?
That's the first group.
Hiyo ni kikundi kimoja.
So there are people that went to the witch doctor, they just wanted a certain thing.
Kuna watu walienda kwa mganga maana walikuwa wanataka kitu fulani na wakaondoka.
And they left. Now they're just obeying the rules of that they were given.
Sasa wanatii tu kanuni ya walichoambiwa.
Because that kingdom, the moment you go against the laws or instructions that they gave you, it is done with you.
Maana ufalme ule ukienda dhidi yake na kanuni walizokupa wamekumaliza.
You don't try tampering with them.
Haujaribu kuwachezea.
Now there is a second group.
Kuna kikundi cha pili.
There are people that went and sold themselves to Satan, to Lucifer himself.
Kuna watu walienda wakajiuza nafsi zao kwa shetani mwenyewe.
These are two different groups.
Hivi ni vikundi viwili tofauti.
Some of you, your altars are just a bunch of witches.
Wengine madhabahu yenu ni kusanyiko la wachawi.
Very small witches.
Wachawi wadogo wadogo.
Just witches who can fly at night.
Wachawi ambao wanaweza wakapaa usiku, wanaweza enda mahali pamoja kwingine.
They can move from one place to another. Just witches who are, they are still using the bamboo basket.
Wachawi ambao bado wanatumia kikapu.
They're still using what? And what else?
Bado wanatumia
A broom. There are others that are using, they use bread.
Wanatumia mkate.
There are others that are using, what else? No, the hyenas.
Kuna wengine wanatumia fisi.
Small witches that are using hyenas.
Wachawi wadogo wadogo.
It's just because, what? Crocodiles. Some are using crocodiles, cats.
Wengine wanatumia mamba,
I'm not saying all the cats are bad.
paka,
Lions. Some are using cows, elephants.
simba, wengine wanatumia ng'ombe,
What? Some are using thunder and so forth. So there are those that are just still in the average.
wengine wanatumia ngurume ya radi. Kuna walio hapo katika katikati tu.
And that is the altar. Have you ever heard anything like that in your bloodline?
Ushaisikia kitu chochote kama kuna mchawi wa namna hiyo?
That there is that witch of that kind? It's normal.
Ni kawaida.
Praise God. Some are using snake.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanatumia nyoka.
When you talk about snake with the legs on, it's 5 and 6.
Ya kwamba nyoka,
Snake, it's normal. It's snake, hyenas is normal to them.
fisi ni kawaida.
They will be moving in the sitting room anywhere. Snakes are there.
Wanatembea sebuleni kama kawaida tu.
People who are coming from the lake zone, snake with them is part and parcel of their witchcraft.
Watu wanatoka karibu na ziwa, basi uchawi wa nyoka ni kawaida.
So it's not something to give us sleepless nights.
Sio kitu cha kutuzuia kulala.
Those are grade 2.
Hicho ni kiwango cha pili.
Those who are using that.
Wanaotumia mambo kama yale.
The lowest ones are the ones that are coming to your house to come and sit over you.
Walio wadogo ni wale wanakuja kukuketia.
Those are jobless, jobless witches.
Hawana kazi yao.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
They come in, they are working, they rejoice in sitting on you.
Wanafurahia tu kuketi juu yako.
You just wake up, you're tired, that's what they rejoice on.
Unaamka umechoka, wanafurahia.
They are benefiting from nothing.
Hakuna kitu wanafaidi.
Nothing. And most of this lower group of witches and second, they are always poor.
Wale wadogo kiwango cha kwanza na cha pili wanakuanga maskini.
They are normally poor.
Wao ni maskini.
They live in mud.
Wanaishi katika nyumba za matope.
They are always poor. They have nothing.
Yaani hawana chochote.
They don't have anything. They don't prosper.
Hawana chochote.
They don't succeed. They are in trouble.
Hawafanikiwi, hawastawi.
Problem is part and parcel with their lives.
Yaani shida na wao ni kitu kimoja.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
But there are those who sold themselves to the devil
Ila kuna wale ambao wameuza nafsi zao kwa shetani kwa ajili ya kupata nguvu.
in exchange of power, in exchange. When I say power, I mean wealth and politics.
Nikisema nguvu namaanisha utajiri na siasa.
It can be political power.
Inaweza kuwa nguvu za kisiasa, nguvu za kidini.
It can be religious power. Now, when I say religious power, some of your eyes opened.
Nguvu za kidini wengine wanataka macho yanafungua.
I mean, there are people who are calling themselves religious leaders, but they are witches.
Kuna watu wanajiita viongozi wa kidini lakini ni wachawi.
They are high-ranked witches.
Ni wachawi wakubwa.
Today, the Spirit of God was reminding me.
Roho Bwana akawa ananikumbusha leo.
Do you remember you were in this organization that people, the leaders were witches?
Unakumbuka ulikuwa katika idara fulani ambao watu walikuwa wachawi?
Do you remember they wanted to kill you because you were praying a lot?
Walikuwa wanataka kukuua kwa sababu ulikuwa unaomba sana.
They were irritated with your prayers.
Walikuwa wanasumbuliwa na maombi yako.
I was pregnant, a pregnant woman who is seeking God, and they wanted to kill me in that time.
Jamani, mwanamke mjamzito anamtafuta Mungu, anataka kumuua.
So there are religious power, political power, financial power.
Yaani kuna nguvu za kidini, nguvu za kisiasa na nguvu za kifedha.
For fame, for people, for following. People have sold themselves to the devil.
Kwa sababu ya kujulikana, watu wafuate. Watu wameuza nafsi zao kwa adui.
Now let's see one who sold because of power.
Tumuone mtu ambaye alijiuza kwa sababu ya nguvu ya kisiasa.
The political power. First Kings chapter 21, verse 25 to 26.
Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 25 hadi 26.
The Bible says, no one else so completely sold himself to what was evil in the Lord's sight as Ahab did under the influence of his wife Jezebel.
Biblia inasema, lakini hakuwepo na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mke wake alimchochea.
Duncan, can you put just a ringtone, go fix this media? When you hear me teaching things like altar, go.
Ninapofunza vitu kama madhabahu,
Things must be aligned.
lazima vitu viwekwe sawa.
There must be a plan B.
Lazima kuwe na mpango mwingine.
There must be a plan B. There must be a plan B.
Lazima kuwe na mpango mbadala.
Because you think they are happy.
Unadhani wamefurahia
And today I'm taking you somewhere.
na kupeleka mahali?
Praise God.
Amen.
They are not happy.
Hawafurahii.
And God knew I needed serious moment.
Mungu alijua ninahitaji wakati wa kumaanisha.
So he took my husband to Mwanza.
Akamchukua mume wangu akampeleka Mwanza.
So until I finish this subject, he will be in Mwanza. So he's watching from Mwanza.
Nikimaliza somo ile atakuwa Mwanza.
When I'm done, he will come back. So even you at home, don't disturb me.
Akimaliza atarudi.
Don't talk to me much.
Hata wewe nyumba
Don't try to seek my attention. At this time, I'm not a friend.
usitake kukutana na mimi sana. Mimi sio rafiki wakati.
I'm not a friend at this moment.
Mimi sio rafiki wakati kama huu.
Hi, hi. If I say hi, respond. If I didn't say, be quiet.
Nikikusalimia kubali, nisipokusalimia sawa.
I'm taking you somewhere.
Na kupeleka mahali.
Kwa watu wanaojiita wazee wa mji.
Those people who call themselves the elders of the city.
Read it in Swahili.
Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote waliofanya Waamori. Bwana aliwafukuza mbele ya wana wa Israeli.
Repeat again.
Akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote waliofanya Waamori. Bwana aliowafukuza mbele ya wana wa Israeli.
From the beginning.
Mstari wa 26, 25.
25, yeah.
Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea.
Now, I want you to pay attention.
Nataka ukaweze kumakinika hapa.
The Bible says he... Are you done, you guys? Media team, are you done? Speak in tongues.
Nena kwa lugha.
Not speak in tongues, not to rebuke demons. You speak in tongues to remain there in the spirit, up there. Because some of you, you see, you are rebuking which demon here? There's no demon here today. Not in this mood. Speak in tongues that you may remain there. There is a place I have taken you in the spirit.
Nena kwa lugha ukae pale.
I've taken you here.
Kuna mahali nimekupeleka katika ulimwengu wa kiroho.
Whenever a preacher is quiet or whatever, you speak in tongues to remain up there.
Wakati mchungaji amenyamaza, basi unafaa kunena kwa lugha.
Because if the things I'm talking, they are up there, and you are down there, you just be sleeping.
Maana kama mambo unayonena yako juu, wewe ubaki chini, utaanza kusinzia tu, hautaelewa.
You will not understand. Don't rebuke demon. There is no demon here.
Hakuna pepo hapa, usikemee pepo.
No demon here.
Hamna pepo hapa.
Demon where?
Pepo atoke wapi?
No, no, not today. Pray in the spirit.
Omba katika roho.
When you're done, you give me a signal that we are done.
Ukimaliza mniambie tumemaliza.
Peke yako, oh, ni Mungu mkuu. Peke yako, oh, ni Mungu mkuu. Peke yako, oh, ni Mungu mkuu. Peke yako, oh, ni Mungu mkuu.
Yako. Oh, ni Mungu mkuu peke yako. Oh, ascend in the spirit, don't come down.
Shuke.
Peke yako. Oh, ni Mungu mkuu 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 peke yako. Oh, ni Mungu mkuu. Are you done? Oh, ni Mungu mkuu, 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 mkuu. Oh, oh. Mkuu, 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 mkuu. Zipantayemanda. Rise up, let's pray.
Tusimame.
Jetayamando zeketerenta. Ibanamando zeketahantai. Ishonama seketehenta handaraba. Rebrazakatena. When you're done, you give me a signal.
Ukimaliza tafadhali mnieleze.
Do they have internet? Resakatahenda. It was over. Zetere nama santo bagatia tanta. Ebrazada mojeke seketere namando. Ishantaya mando zeketere nama. Rabroze repra santa. Jeke sekete. Ebazakatehenana no zekete resokotehenta handaraba izana makosi kitahande bekeseketehendarabasi ishana maseketehentai ezokone na masanta maneke yekoseketehentahanda arabozeketehenteheda ikana mazeketehendereda ribrazakatahandarabo orakasahantehena ipakashantahanama ikosakatehenanama ezokotehentahanaba ibakashantaranamazeke reseketehendarabababa ezikanamazontehena Ezokonde taha azokotehendarababa ezokoseketehenta azikorana mazekete yapanta makonseketa ibansa katenta yanama izanto mokosentai arama zeketehendaraba izakatehandaraba izene masakatai ezoko sekete ejeke seketa arama zekete nene. I'm sold out nana mazeke. I'm sold out mashekete. I am sold out to Jesus. I live for Jesus. I am for Jesus. Maporena mazeke nemazi. Izana mano sekete na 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 na. Ajana mazekete hendara. Arabo zekete hendara. Izakana mazekete hena. Azonta maneke sekete. Jekesi katahanda. Ezeketi handa rabazeke. Yekesekete henda raba. Azitorana mazeketehe. Ezikana mazeketenta. Arana mazekete. Zipahana bazekete ezekete henda rabababa izakatahantarara repakateheta izakatohonsanta epahanda rabazekete eshikatahanta ezekete hendarara rabazekete hente ezikontahandaraba ezikantahananama ikokosakahata azikekeketeke ezeketetete ezikantantanta rabrozeketehete ejikantahandaraba ezikontehenama ezikorarabababa esetehendaranamama izonomoseketehente eyekekekekekeke eyekekekekekeke iyakakakakakaka iyamozikita. Zipontamanetea abandozeketehendai iramona kansantai eshinamanane satai ikorana manataiata ezikarana mazeketai ebandarabazakatahanda ezikorenamazakatai ekaranamazeketai arebozakatatai ashitana mazeketaya erababa zakaya nana eta etiata handa rabareko prazana manekezekehete ejikanta handa raba emantoma kansanta emandeke sentehenta imandeke seketeheta ikanamazeketeheta ezokokoko shakata zakata hantahata emakasikatahata ezikatahandaraba esikanananamazakata ezeke. I will not compromise.
Sitashika
Imandarabazekete in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. You can sit. Thank you. Let me take you somewhere a little bit. Thank you, Jesus. Ooh. With a melody, you surround me with a song of deliverance From my enemies till all my fears are gone. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies till all my fears are gone. To fear, I am the child of God. Now, there are people, I said the first group is those people who are partial.
Nilisema watu wa kwanza ni wale watu wako pale chini.
So there are people that just comes, goes to church, goes back home.
Wanakuja, wanaenda kanisani, wanarudi nyumbani.
Because they want a pastor to bury them or a priest to bury them when they die.
Wanahitaji mchungaji awazike watakapokufa.
They want someone to officiate their marriage when they get married.
Wanataka mtu atakayefunganisha ndoa yao siku ya harusi.
They want a place to baptize their children.
Wanataka mahali pa kubatiza watoto.
A baptism of children which is not in the Bible.
Ubatizo wa watoto ambao haupo katika Biblia.
You don't get it.
Hamuelewi.
I'm talking about culture.
Naongea juu ya tamaduni.
So they are ready to protect the culture and norms
Wako tayari kuweza kulinda tamaduni zao na ukawaida wao zaidi ya kumcha Mungu.
than the fear of the Lord. You have a Bible.
Una Biblia,
You can go ask that pastor, that priest.
muulize huyo kuhani ama mchungaji.
Ask them, where is it written that children are baptized?
Paliandikwa wapi watoto wabatizwe?
Children are dedicated to the altar.
Watoto wanawekwa wakfu madhabahuni.
On the eighth day, they are brought.
Siku ya 8 wanaletwa.
The time of weaning is done, they are brought.
Baada ya kuanza kula wanaletwa.
On the 40th day, they are brought.
Siku ya 40 wanaletwa.
40th day, they bring a child to dedicate the child on the altar.
Siku ya 40 wanaleta mtoto kumweka wakfu katika madhabahu.
Don't follow the procedure of anyone else.
Usifuate njia ya mtu mwingine.
Follow the procedure of Jesus.
Fuata njia ya Yesu.
At which age was he baptized?
Alibatizwa akiwa miaka mingapi?
Which day was he brought to the altar?
Aliletwa katika madhabahu siku gani?
Some of you, you say, no, my mother-in-law said I should stay indoor for 3 months.
Watu wengine wanasema ya kwamba mama mkwe alisema nikae nyumbani miezi 3.
Keep on staying. Keep on eating kiburu and kisusio.
Endelee kukula kiburu na kisusio.
Keep on drinking that machalali. Keep.
Kunywa kila kitu.
You are ready to protect your culture than the word of God.
Uko tayari kulinda tamaduni zaidi ya neno la Mungu.
A child is brought to the altar on the 40th day.
Mtoto analetwa madhabahuni katika siku ya 40.
When God gave day, you come and thank me.
Aliniambia katika siku ya 40 uje unishukuru.
I was in that 40th days.
Katika hizo siku 40,
7 days I was in coma.
siku 7 nilikuwa niko koma.
I was dead.
Nilikuwa nimekufa.
They were doing blood transfusion after sometimes the blood is not there.
Walikuwa wanaweka damu, baada ya muda damu haipo.
Within those 7 days.
Katika hizo siku 7.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So automatically after those 7 days, I was not a normal person.
Baada ya hizo siku 7 basi sikuwa mtu wa kawaida.
Because already I was also carrying the blood of many people. You know when blood cleansing is needed, is needed.
Nilikuwa nimebeba damu ya watu. Unajua damu ikihitajika inahitajika.
That's why I'm very serious with God, because I carried the bloods of many people.
Ninaumaanisha na Mungu maana nilibeba damu za watu wengi.
Not 1 liter, not 2 liters, not 3 liters.
Sio pint moja ama mbili ama tatu.
They will add 3 and then tomorrow they check no blood.
Wanaongeza pint 3 leo, kesho hamna.
So with those 40 days I'm talking about, it includes, because the first day that I gave birth, in the evening at 4, I was in oxygen machine and went in coma.
Katika siku 40 hizo, siku ya kwanza nilipopata mtoto nikawekwa oxygen na nikaingia katika kupooza.
I was swollen and black like person who is in the fridge, the mortuary fridge.
Nilikuwa nimefura mweusi kama mtu aliye katika jokofu la mochari.
In those 40 days, I had a C-section.
Nilikuwa nimepasuliwa katika hizo siku 40.
In those 40 days, the wound was still fresh.
Katika hizo siku 40, kidonda kilikuwa bado kiko kipya.
In those 40 days, I was not recovered already.
Sikuwa nimepona katika hizo siku 40.
In those 40 days, I had no mother beside me.
Katika siku 40 hizo sikuwa na mama kando yangu.
I had no father beside me.
Sikuwa na baba kando yangu.
I had no one except a nurse Who was paid by my husband to come and take care of me.
Kando na muuguzi aliyeibiwa, aliyelipwa na mume wangu kuja kunishughulikia.
And another mother who just rose up, and she's the mother that I honor till date.
Ni mama aliyeinuka ambaye ninampenda na kumheshimu hadi wa leo.
In those 40 days.
Katika hizo siku 40.
And when the 40 days reached, my husband drove me to the mountain.
Siku 40 ilipofika, mume wangu akanipeleka mlimani.
I went to thank God for the gift of a child.
Nikaenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya zawadi ya mtoto.
You are healthy.
Wewe una afya,
And you are dancing with the love of God.
unacheza na upendo wa Mungu.
When you tell you come serve God, you're bringing a lot of excuses.
Tukikwambia njoo umtumikie Mungu, unaleta vijisababu vingi.
The same child that I received in such miraculous,
Mtoto niliyempata katika muujiza kama ule,
at 6 months, the Lord is telling me, go save me outside this city.
miezi 6 Mungu ananiambia nenda ukanitumikie katika nchi.
I left that child.
Nikamwacha yule mtoto.
You just one single night to come and kesha for the sake of your bloodline that you can be free from whatever.
Usiku mmoja uje ukesha kwa sababu ya uzao wako. Wawe huru katika vyote.
You say you are busy.
Unasema una shughuli.
And when you look at me, you say, I want to be like her.
Ukiniangalia unasema nataka kuwa kama yeye.
Ask me my process.
Naomba uniulize safari yangu.
Whether you're ready to go through my process.
Je, uko tayari kupitia safari yangu?
Before you carry that, what I'm carrying, where I am walking right now.
Kabla ubebe nilichobeba ndio ninapotembea nilipo sasa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you capable of being sold out to Jesus?
Je, uko tayari kujiuza kikamilifu kwa Yesu?
A simple thing. We came back from safari.
Tukatoka safarini
I woke up at 12 afternoon I was awake.
saa 6:30 nilikuwa nimeamka.
The two daughters until 6, I sent someone to tell them wake up.
Saa 12 wale binti wawili bado walikuwa wamelala. Kwa hiyo nimetuma mtu awaamke, amshe.
They were asleep because they have no assignment.
Maana hawana jukumu.
They have nothing to lose.
Hawana cha kupoteza.
In the spirit, they're just okay.
Ulimwengu wa kiroho wako sawa.
Me, the moment I touched Arusha, then because I knew the Lord is going to deal.
Nilipoingia Arusha,
He told me you're going to deal with altars.
Mungu aliniambia unaenda kushughulikia madhabahu.
Already in the spirit, things opened and I started scanning things in the spirit.
Katika ulimwengu wa kiroho mambo yakafunguka, nikaanza kuyashughulikia.
The sleep, it's not about being on bed. It's about the assignment in the spirit.
Sio kuwa kitandani, ni kuwa na jukumu katika ulimwengu wa kiroho.
I tried to cover myself. The sleep was not coming.
Nikajaribu kulala, usingizi ukakataa.
I tried to close my eyes. The sleep was not coming.
Nikajaribu kufunga macho, usingizi ukakataa.
But my daughters were sleeping till 6. I sent someone to say, go wake them up.
Walilala hadi saa 12. Nenda ukawaamshe.
You see how we are different?
Ni kweli mama, hatutoshani.
This life we are not equal. And they were not the ones ministering. Oh.
Na sio wao walikuwa na hudumu,
They were not the ones that I were recording.
wala sio wao walikuwa na rekodi,
Peke yako. And they were not even protocoling.
wala hawakuwa wanafanya protocol.
They were just eating butter in Malaysia and Singapore.
Kazi yao ni kukula bata na Malaysia.
Trust me, they were just enjoying the trip. They did nothing.
Walifurahia safari, wala hakuna walichokifanya.
If you're asking for a report, that's a report, Vivian.
Kama unaomba ripoti, ripoti hiyo hapo Vivian.
They were doing nothing.
Hakuna walichofanya.
Right? Praise God. And yet, until I woke them up.
Bwana Yesu asifiwe. Hadi nilipoamsha.
Are you ready to die yourself?
Je, uko tayari kufa?
You want to deal with your family altars. Are you ready to die?
Uko tayari kupigana madhabahu ya familia?
Are you ready to forget about this body?
Uko tayari kusahau huu mwili?
Are you ready to not pay attention to this body?
Uko tayari kusahau mambo ya huu mwili?
Are you ready to let go of this body?
Uko tayari kusahau mambo ya huu mwili?
Are you ready to just let it go that you can move where God wants you to move?
Yaani uachane na mambo ya mwili huu na umruhusu Mungu akupeleke anapotaka.
Are you ready for that?
Je, uko tayari kwa hilo?
Now, those who have compromised,
Wale ambao wameshusha viwango,
that's why they are half-half.
ndio maana wako nusu nusu.
They want to hold on to their religion and they want to get the benefit of Jesus.
Wanataka kushikilia udini na hata kupata faida za Yesu.
They come for prayers because they will receive miracles.
Wanakuja maombi maana watapokea muujiza.
And they go for other ones because they want to baptize their children, because they want Holy Communion.
Wataenda kwingine wanataka kubatiza watoto, wanataka meza ya Bwana.
A person who is born again for 7 years.
Mtu ameokoka miaka 7.
Oh, salvation. Oh, salvation.
Oh, wokovu. Oh, wokovu.
Oh, Jesus.
Yesu wangu.
When I come, will I find faith?
Nikija, je, nitapata imani?
When he comes, will he find people of faith?
Je, akija atawapata watu wenye imani?
Will he find people who are sold out to Jesus?
Atapata watu ambao wamejitolea kabisa kwa Yesu?
Who are ready to me
Mimi
to go to a born-again Christian church, I was being whooped.
niende katika kanisa ya wokovu nilikuwa nachapwa.
We were having youth camp. For me to attend there, 2 people had to go do a meeting with my father.
Ili niende katika mkutano wa youth lazima watu wangeenda kuongea na baba yangu.
To go to church, I had to hide. You know, those cars of old cars, pick up and then chai maharage. Mungu awabariki wa haya.
May the Lord bless the Wahayas.
Wahaya wote Mungu awabariki.
May God bless I've remembered something.
Nimekumbuka kitu. I've remembered there's a man Haya who married an Indian.
Kuna Mhaya ambaye alioa Muhindi.
It was a sign that my spiritual father would be in India.
Ilikuwa ishara kwamba babangu wa kiroho atakuwa Muhindi.
That man had a pickup and he was worshiping at what's the church of Bishop Kakobe? Full Gospel Bible Church.
Alikuwa anaenda katika Full Gospel Bible Church.
So at least that day we wanted to go.
Siku ile tulikuwa tunataka kwenda.
So they had that car, so we had to lie down in that Chai Marage. At least with Chai Marage, they were not seeing us.
Tulikuwa tunalala katika ile gari.
Because you know Chai Marage is big.
Unajua ile Chai Marage ni kubwa.
It was green.
Ilikuwa ya kijani kibichi.
But the white pickup, they could see us behind.
Lakini ile pickup wangetuona.
And we couldn't tell him, Kazinja, that please do not pass here at our home.
Hatungemwambia usipitie hapa nyumbani, pitia njia nyingine.
Pass another road, because he didn't know that we escaped.
Hakujua tumetoroka.
He didn't know that this was the mission between us and his children.
Hakujua kwamba ni tume kati yangu na watoto wake.
But he was taking us to church.
Alikuwa anatupeleka kanisani.
They drop us, and then when they go home, as it's a beginning.
Wakitupeleka wakirudi nyumbani, sisi sasa ndio mwanzo.
You find that Nyakyusa man has a stick, it is behind him.
Unampata yule Mnyakyusa ameweka kiboko hapo nyuma.
The moment you enter, he pulls it out.
Ukiingia anaitoa.
And he starts whooping.
Anaanza kuwachapa.
Why did you go for prayer?
Mbona mlienda maombi?
Because at that time they were saying at Bishop Kakobe, when you go, they give all their gold.
Walikuwa wanasema ukienda kwa Askofu Kakobe unatoa dhahabu zako zote.
So because of that, he didn't want.
Kwa hivyo hapo nataka.
Okay, now there is another church now. Now, at that time I was young.
Wakati ule nikawa niko mchanga.
But now I gave my life to Christ.
Nikaokoka.
When I finished my standard 7 going to secondary.
Baada ya kumaliza darasa la 7 nikienda secondary.
I remember it was December during Christmas celebration.
Ilikuwa December katika kusherehekea Christmas.
The year 1998.
Mwaka 1998.
So I gave my life fully to Christ. Myself, I had mine.
Sasa nikaokoka nikiwa na mawazo yangu kabisa.
We are going to this another church again. This man does not want. Now, this one, they don't.
Tunaenda kwa huyu mtu na huyu hataki.
Have you ever heard that they are taking all the gold?
Ushaisikia kabisa wanatoa dhabihu, chukua dhabihu zote.
They are not. You are not heard. So why again are you limiting me?
Mbona unanizuia?
He wanted us either to go to keep on going to Catholic Church or go to his wife's church, Moravian, or Lutheran.
Alikuwa anataka tuendelee kuwa Wakatoliki ama tuende kanisa la Moravian ama Lutheran.
He didn't want us to touch other churches.
Hakutaka tuguze makanisa mengine.
Born again, why born again?
Kwa nini uokoke?
Me, my mother, till date is in the village, is a Catholic.
Mama yangu hadi sasa hivi ni Mkatoliki.
Though she was a high-ranking witch.
Alikuwa mchawi wa juu.
Is. You don't know what I'm saying.
Hujui ninachokisema.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So there are those that are just partial.
Kuna wale ambao ni wa kawaida tu.
Church is just normal for them.
Kanisa ni kawaida kwao.
I was thinking about worship team.
Nilikuwa nafikiria juu ya
Sometimes the way they worship on Sunday and the way they worship in the middle of the week is different.
wanavyoabudu katikati ya wiki na Jumapili ni tofauti.
Because their knowledge does not show them that whenever you come before this altar, you are meeting God.
Akili zao haziwaambii kwamba ukija katika madhabahu unakutana na Mungu.
To them, worship is about first the audience.
Kwamba ibada kwanza ni kusanyiko.
They don't know that it's them and God.
Hawajui ni Mungu na wao.
And that when your worship goes before him as an incense, he will come down.
Ibada yako ikienda mbele zako kikao kama uvumba atashuka.
On Sunday, we were giving offering. We said, sing a song of praise.
Jumapili tulikuwa tunatoa sadaka.
Mics were down. They were singing the way they want.
Yaani wameweka vipaza sauti wanaimba wanavyotaka.
Would you help me to tell them, continue?
Nisaidie kuambia endeleeni hivyo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So exactly the same way with the kingdom of darkness.
Vile vile na ufalme wa giza.
There are people that are just benefiting from the altars.
Kuna watu ambao wanafaidika kutoka katika madhabahu.
There are people that are going to witch doctors and so forth to just visit.
Kuna watu wanaenda kwa waganga kutembea tu.
But there is a group, A group of people that are sold out to Satan.
Lakini kuna kikundi. Kikundi cha watu ambao wamejitolea kwa shetani.
Other kings were just working, were just worshiping and sacrificing to other idols.
Wafalme wengine walikuwa wanatoa dhabihu kwa miungu mingine.
But Ahab was sold out to Satan.
Ahabu alikuwa amejiuza kabisa kwa shetani.
Just like there are other people that goes to church because it is a tradition.
Jinsi wengine wanavyoenda kanisani maana ni tamaduni tu.
But there is those that are us who are sold out to Jesus.
Kuna sisi ambao tumejitoa kabisa kwa Yesu.
We don't care.
Hatujali.
You leave us, go. You come back, come.
Ukituacha nenda. Ukirudi njoo.
You reject us, reject.
Ukitukataa tukane.
You accept us, accept.
Utukubali, utukubali.
But we will hold on to this Jesus alone and alone.
Tutamshikilia huyu Yesu Yeye mwenyewe.
Whether in the presence of people or in absence.
Watu wawepo wasiwepo.
We do not worship because we have audience.
Hatuabudu maana tuna watu walio mbele yetu.
We do not fast because we don't have shoes.
Hatufungi maana hatuna viatu.
We do not fast because we don't have a job.
Hatufungi maana hatuna kazi.
We do not fast because we don't have food.
Hatufungi maana hatuna chakula.
No, we are sold out to Jesus.
Tumejitolea kwa Yesu.
Our worship is not only in public.
Ibada yetu sio hadharani tu.
In fact, when you see us in public, we have worshipped him in secret than how you think.
Ukituona hadharani, ujue tunamwabudu sana katika siri zaidi unavyowaza.
When you see us praying here in public, this is just a duplicate of how we pray in the secret.
Ukituona tunaomba hapa kiasiri, ni mfano wa kile ambacho tunaomba katika siri.
In fact, this is just 1/3 of how we pray in the secret.
Hii ni sehemu ya tatu ya mahali tunapoomba katika siri.
When you find us praying when we are alone, you will not like to see us.
Ukitupata tunaomba tukiwa peke yetu, hautatupenda,
You will not introduce us as someone that you know. You will not call us mama, friend, auntie, uncle.
hautatutambulisha kama tunaowajua, hautatuita mama, rafiki ama mjomba,
You will not know that you will not like us. When you see us in the secret, because we are sold out to Jesus.
hautatupenda ukituona katika siri, maana sisi tumejitolea kwa Yesu.
We don't need a reminder from a pastor.
Hatuhitaji kukumbushwa kutoka kwa mchungaji, hatuhitaji mtu atukumbushe,
We don't need a reminder from an elder. We don't need someone to tell us, hey, it's fasting.
hatuhitaji mtu anatuambia ni wakati wa kufunga, hatuhitaji mtu yeyote.
We don't want any. We don't need anyone. We don't need. The Holy Spirit is our ringtone.
Roho Mtakatifu ndiye anatuinua.
The Holy Spirit is our alarm.
Roho Mtakatifu ndiye alarm yetu.
He tells us to rise and sit.
Anatuambia inuka na ukae, anasema inuka na tutaomba, anasema abudu na nitaabudu.
He tells us to pray and not pray. He tells us to worship and sacrifice. We are not following the customs of men.
Hatufuati tamaduni za watu.
Men to us, they are dead.
Watu tayari kwetu wamekufa,
We are far beyond the man.
tuko juu zaidi ya wanadamu.
Joshua said,
Yoshua akasema, chagueni hivi leo, mtaungana nami kuabudu Mungu aliye hai ama mtaniungana?
choose. Are you joining me in worshiping the true living God or you're not joining me? Whether you join me or you don't join me, it doesn't stop me from worshiping God.
Muungane nami msiungane nami, haitanizuia kumwabudu Mungu.
I and my household, even in your absence, we will keep on worshiping God.
Mimi na nyumba yangu, hata katika kutokuwepo kwenu, tutazidi kumwabudu Mungu.
So you decide today.
Chagua leo.
Elijah told them, choose.
Eliya akamwambia leo chagua.
If it's Baal, go worship Baal.
Kama ni Baali mkamwabudu Baali.
If it's the living God, worship the living God.
Kama ni Mungu aliye hai mwamchague Mungu aliye hai.
Don't be partial. Don't be half-half.
Usiwe katikati.
Ooh. Jesus. So Ahab was one people among the people that were sold out to the devil.
Ahabu alikuwa kati ya watu waliojitolea kikamilifu kwa shetani.
Now when you talk about altars, when you're dealing with altars, you must differentiate.
Ukiongea kuhusu madhabahu, unaposhughulikia madhabahu lazima utofautishe ni madhabahu ya namna gani inayoshughulikia.
What type of altar am I dealing with? Are these people, those who are sold out to the devil, no matter how you preach to them, they don't give their lives to Jesus.
Waliojitolea kwa shetani, hata ukiwahubiria vipi hawawezi wakatoa maisha yao kwa.
Do you know that the Bible talks about the people that are marked for doom?
Je, kuna watu unajua maandiko yanasema wamehakikishiwa mauti?
Do you know that? Do you know the Bible talks about that?
Unajua hivyo Biblia inasema wale watu wamejitoa kwa shetani.
Now those people are sold out to the devil. Even there are some of you, you don't keep on moving forward seeking God because you say, no, I have this aunt.
Wengine hamsongi kumtafuta Mungu. Nina huyu shangazi.
Is she just a normal altar or she's sold out?
Ni madhabahu ya kawaida ama ni mtu aliyejitoa kikamilifu kwa shetani?
Someone you're trying to please have signed that my life is for Satan.
Mtu unajaribu kumfurahisha ameweka sahihi kwamba maisha yake ni kwa shetani.
No matter what you do, those people, what you do, you disconnect.
Haijalishi unachokifanya, cha muhimu ni
You break that altar. You disconnect it.
unavunja madhabahu yale, unajitoa achanisha, unakataa nguvu yake katika maisha yake, unaendelea kusonga mbele.
You reject his power over your life. And then you keep on moving. Being sold out to the devil.
Wewe unajua ni nini kujitoa kikamilifu kwa shetani?
You are a half devil.
Ya kwamba wewe ni shetani nusu.
Can Satan be born again?
Shetani anaweza akaokoka.
Why are you preaching to devil?
Mbona unamhubiria shetani?
They will get the grace. You have told them they don't want because they know what they signed.
Umewambia hawataki.
They know.
Wanajua waliingia katika nini.
They know what they signed. They know.
Wanajua walijihusisha na nini.
They know what the agreement.
Wanajua makubaliano yao.
That we are going to give you that position. We are going to give you that wealth.
Tutakupatia nafasi ile. Tutakupatia utajiri ule.
We are going to give you that political influence.
Tutakupatia nafasi ile ya kisiasa.
We are going to give you that religious influence.
Tutakupatia uwezo wa kidini, lakini nafsi yako itaenda kuzimu.
But your soul will go to hell. They will say, I don't care. As long as I live well here on earth.
Nasema sijali, bora niishi vizuri hapa duniani.
Who knows that there is hell?
Nani anajua kuna kuzimu?
They signed.
Wakaeka sahihi.
Jesus, help me.
Yesu nisaidie.
So Ahab was like that.
Ahabu alikuwa vile.
Ahab was sold out to the devil.
Ahab alikuwa amejitoa kwa shetani.
And he had no reason of selling himself.
Hakuwa na sababu ya kujiuza.
He had no reason to be sold out to the devil because it's God who gave him the throne.
Hakuwa na sababu ya kujiuza kwa shetani. Maana Mungu ndiye aliyempa enzi.
But at the influence of the wife,
Lakini kwa sababu ya ushawishi ya mkewe, Akamfuata shetani.
he followed Satan. It is very Important for the woman you want to be sold out to Jesus.
Ni ya muhimu Mwanamke unayemtaka awe amejitolea kwa Yesu.
It is very important.
Ni ya muhimu sana.
You don't know the influence of a woman. You don't know.
Haujui ushawishi wa mwanamke.
You don't know. You don't know.
Huelewi.
You don't know.
Huelewi.
You are not strong, my brother, my son. You are not strong. You are not strong.
Ndugu yangu, mwanangu, wewe hauna nguvu.
And if you think you're strong, it's because that woman have decided just to rest.
Ukiamua wewe ukifikia una nguvu, huyo mwanamke ameamua kutulia.
But if she Enters into a mission to make sure that you worship what she wants, you will worship.
Akiingia katika tume kuhakikisha unaabudu anachotaka, utaabudu.
So it's better be a true living God than you meet a Jezebel and she's pushing you to worship other gods, the Sidonian gods.
Heri awe Mungu aliye hai badala ya kukutana na Yezebeli, akutume ukaabudu miungu ya Sidoni.
Nowadays there is a tendency
Siku hizi kuna tabia fulani
of people coming, taking children of God in the church and taking them to other kingdom.
Watu wanachukua watoto wa ufalme wanawapeleka katika ufalme mwingine.
Watch out.
Kuwa mwangalifu.
Set a standard so open.
Eka viwango vyako viwe wazi.
What did I say?
Eka viwango vyako viwe wazi.
I'm just saying.
Ninasema tu.
You don't know, you know this mouth of mine.
Kinywa changu hiki.
I have popcorn.
Nina popcorns.
There is a movie.
Kuna movie.
I'll be on a couch waiting.
Nitakuwa nimeketi kwenye kochi natazama.
Good, good. My husband gave me. God, Jesus gave me a recliner couch.
Uzuri Yesu alinipatia kiti ambacho kinajifungua na kinajifunga.
So I can open. Yeah, so I can open and my feet will be up.
Na miguu yangu inaweza kaa juu.
It has a place to put a Coca-Cola and a popcorn.
Ina mahali ya kuweka Coca-Cola Na popcorns.
So I can be enjoying the movie while waiting.
Na ninaweza angalia filamu ninaposubiri.
That journey we are Going, we have traveled, we have seen it.
Safari unayoenda tumeiona.
Some of them till date they are praying, it's not happening.
Wengine hadi wa leo wanaomba na haitendeki.
They wish.
Wanatamani.
They wish.
Wanatamani tu.
Peke yako. In this journey, there is only one girl that made a strong stand.
Katika hii safari kuna binti fulani tu alifanya msimamo wake.
It Was Susan.
Alikuwa Susan.
On her wedding, the Chaga people, influential Chaga people, she said no alcohol.
Alisema katika harusi yake Wachaga wasilete pombe.
You know what they were doing?
Unajua leo chuko wanafanya?
All the Chaga people you know in this city, the influential one,
Wachaga wote wanaojua katika mji, wale ambao wana ushawishi, Wote wanaojua.
all them that you know, they were Going downstairs, they were drinking, then coming up.
Walikuwa wanaenda chini, Wanakunywa alafu wanarudi juu.
But That girl said, "No alcohol in my wedding."
Alisema hamna pombe katika harusi yangu.
Only Susan.
Susan peke yake.
Others, I don't know. You was
Wengine
and Pastor Nai.
Na mchungaji naye.
You was it was here. How could they?
Yako ilikuwa hapa, wangefanyaje hivyo?
Oh yes, even Nestins.
Hata Nestins.
People are telling me too, mom, me too. Such a stand.
Msimamo ule.
You know wazee wa Kichaga wakishikilia jambo lao, waseme mzee, hamna pombe, ote, otembe,
When the Chaga elders decide, otembe, there is no
ote mringa, mringa maji, pombe nini?
That one.
Eh? Ote wari, ote.
Hakuna.
They didn't believe it until the day that it came.
Hadi ilipotendeka.
But there are those who just want a wedding.
Kuna wale wanataka tu harusi.
They just want a celebration.
Wanataka tu sherehe.
They are ready to compromise anything just for them to be married.
Wako tayari kushusha viwango vyovyote ili waolewe.
Ask your neighbor For me, are you sold out?
Uliza jirani yako, je, umejiuza kikamilifu?
Are you sold out? Are you sold out?
Umejitoa kikamilifu?
Are you Sold out? You want to deal with the altars while you're not sold out to Jesus.
Unataka kushughulikia madhabahu na hujajitoa kikamilifu Wewe unacheza.
You're joking. A simple threat.
Tishio kidogo tu.
Dog's tail is inside.
Mkia umeushuka, umeuficha chini ya miguu.
The battle of the altar is not for the weak.
Vita vya madhabahu sio vya watu wanyonge.
It's for the people who are not afraid of loneliness.
Ni vya watu ambao hawaogopi kuwa na upweke.
Now try to imagine you are threatening me. You will be alone.
Ati unajaribu kunitishia utakaa peke yako.
Imagine you are threatening me that you will be alone. Me.
Unanitisha ati nitakuwa peke yangu.
Do you know that I love alone?
Unajua napenda kukaa mwenyewe.
How many times do you see me a day?
Unanionanga mara ngapi kwa siku?
In my house.
Nyumbani.
There is how many times? Once.
Mara moja.
In my house. They see me.
Kwa nyumbani. Wananiona mara moja.
Praise God.
Amen.
So, can you threaten me of loneliness?
Unaweza nitishia ati kwa ajili ya upweke.
Praise God. So there are those who are sold out to the devil.
Kuna wale ambao wamejitoa kwa shetani.
Now, these who are sold out to the devil,
Hawa ambao wamejitoa kwa shetani.
what's the time? How many minutes do you have? How many minutes?
Mna dakika ngapi?
I want to take you a bit, then we'll continue tomorrow.
Niwapeleke kwa ndani zaidi alafu tutaendelea kesho.
Now, there are those who are sold out to the devil. They are also, as a church, we have elders of the church.
Kama kanisa tuna wazee wa kanisa.
We have elders who are overseeing places.
Tuna wazee ambao wanakuwa waangalizi wa mambo fulani.
They are overseeing different departments and so forth.
Wanaangalia idara fulani fulani.
Now, the kingdom of darkness is not empty.
Ufalme wa giza basi hauko tupu.
It has those people who meet in cities too.
Una watu ambao wanakutana katika miji.
They meet in the cities.
Wanafanya vikao katika miji.
And when they meet in the cities, do you know what they do?
Wakikutana katika miji, unajua wanachokifanya?
When they meet in the cities, they agree on certain things in those cities.
Wakikutana katika miji, wanakubaliana juu ya mambo mengine katika miji ile.
They plan and plot evil things to happen in those cities.
Wanapanga mambo maovu kutendeka katika miji ile.
They are the ones who are ready to travel in the spiritual realm to the altar, because the Lucifer's altar has no access just to everyone.
Ndio wako tayari kwenda katika madhabahu ya Lucifer, maana madhabahu ya Lucifer hayaingiwi na mtu yeyote wa kawaida.
Except those who are sold out.
Ila wale ambao wamejiuza kikamilifu wanaweza enda kule.
They can go there. Now those ones, they can go and make agreement that in that city we want to bring this spirit.
Wale watu wanaweza wakafanya maamuzi. Katika mji ule tunataka kuleta roho fulani.
We want to bring this sickness to that city.
Tunataka kuleta ugonjwa fulani katika mji ule.
We want to bring this altar that with this type of witchcraft.
Tunataka kuleta uchawi wa namna hii.
We want to introduce a new kind of witchcraft.
Tunataka kuleta uchawi mpya.
So they'll go there.
Wataenda kule, watauleta, watakubaliana.
They'll bring it. They will agree in the city. And then they will find the gates, the places that they can spread it easily.
Watatafuta malango mahali ambapo wanaweza wakaeneza kwa haraka.
So when you're walking in the city and you step into them,
Unapotembea na kukanyaga pale,
people are being possessed with them.
watu wanamilikiwa na vitu vile.
People are being attacked with them.
Watu wanavamiwa na mambo kama yale.
But who are the perpetuators?
Lakini ni nani watendaji?
The wicked council of elders in the cities who are working from the kingdom of darkness.
Ushauri mbaya wa wazee katika mji ambao wanafanya kazi katika ufalme wa giza.
They agree that these people who are praying, praying, we want to silence them in 1 year.
Wanakubaliana watu wanaoomba na kuomba tutawanyamazisha kwa mwaka mmoja.
Every church that is a praying church, we will silence it in 1 year.
Kila kanisa linaloomba tutalinyamazisha kwa mwaka mmoja.
They will send agents to those ministries, to those churches.
Watatuma maejenti katika kanisa zile.
They will send agents to many places.
Watatuma maejenti mahali kwingi.
They will join choir.
Wataingia kwenye makwaya, wataingia katika vikundi vya maombi, wataingia kote kote.
They will join prayer team. They will join, I mean, whatever group. They'll join elders.
Wataingia katika kikundi cha wazee.
They'll join. And when they come, they will make sure that they gain your influence.
Wakija watahakikisha kwamba wanapata, watakupata, waingie kujua.
That they gain an access. And because most of the servants of God, they don't have personal prayer life.
Maana watumishi wa Mungu wengine hawana maombi ya kibinafsi.
They are surviving through the backup prayers.
Wanatumia maombi ya backup.
Many have fallen.
Wengi wameanguka.
They're the ones who agreed, we sent this.
Wao ndio walikubaliana tumtume huyu.
Now, on the altar, they go and consult the familiar spirit.
Katika madhabahu wanaenda wananena na roho zile za familia spirit.
They ask, what is the weakness? You familiar spirit, tell us.
Anasema wewe roho tuambie udhaifu wake.
Do you know what is the familiar spirit? I said it's a family, it's a spirit that operates in your family.
Unajua familia spirit ni nini?
It knows a lot about your family.
Ni roho ambayo inafanya kazi katika familia yako.
It knows your great-grandmother, great-grandfather. It knows your family.
Inajua familia yenu yote.
It knows your It is aware.
Inajua kale yako, inaelewa mambo yote.
It is aware of your weakness and your strength.
Inaelewa udhaifu wako na nguvu zako.
So they will consult it.
Na wataweza kuiuliza.
Familiar spirit, give us a report.
We roho wa familia tupatie.
What is the weakness of that servant of God?
Udhaifu wa yule mtumishi wa Mungu ni upi?
What is the weakness of that sister and that brother?
Udhaifu wa yule dada ndugu ni upi?
They'll say that sister, the weakness is anger.
Watasema udhaifu wake ni
They'll say now we are going to make sure that we are sending a demon that is going to provoke the person.
tutahakikisha tumemtuma pepo atakaye mkosea yule mtu.
They'll say no, the weakness of that brother is money.
Udhaifu wa yule mtu ni pesa.
So they'll say, let's send the demon that will make sure he falls with money.
Watatuma watu ambao wanataka apende pesa.
They'll say, let's go and find someone. This person is, the weakness is sexual immorality.
Udhaifu wa yule mtu basi ni uzinzi.
So they'll send someone. They'll send a girl or a woman, a man or a boy or a woman that is going to seduce
Watatuma mtu atakayetongoza
that one, that the person they send, and they will ask the familiar spirit.
na kuuliza yule roho wa familia,
His weakness or her weakness is women or men, right?
udhaifu wake ni wanawake ama wanaume?
What type of men?
Wanaume wa namna gani?
They will bring a person exactly with the qualifications that you lack.
Wataleta mtu anayefanana unavyotaka.
They will attack you with it. They know that person, and she likes tall men.
Watakuvamia naye. Anapenda wanaume warefu.
Tall men, and she likes that man to bring them flowers.
Anapenda hao wanaume wamletee maua.
Flowers every day.
Maua kila siku.
Praise God.
Amen.
Yeah, no, she just loves many words of affirmation.
Anapenda maneno mengi ya kumfurahisha.
So they'll bring a man from the kingdom of darkness.
Wataleta mwanaume kutoka katika ufalme wa giza.
That man has got, is a poetic man.
Yaani ni mtu ambaye ana ushairi ndani yake.
Can compose poems.
Anaweza kaandika shairi, anaweza nena maneno, wanakushika.
Can speak words. They get you. They bring a woman, they say his weakness is a woman who talks slowly and eyes are rolling.
Udhaifu wake ni mwanamke anayeongea polepole na anazungusha macho.
They'll train that woman.
Watamfunza yule mwanamke
They'll train the woman to apply kungu. You know kungu.
ajifunze kupaka
What is kungu in English?
mask.
What? Nutmeg. They'll go, they said, go blend that nutmeg.
Nenda ukatengeneze hiyo nutmeg.
Eat.
Ule upake wanja.
Apply wanja. Make sure when you meet him, eyes are just going like this.
Ukikutana na yeye macho yanazunguka tu.
Ah, my brother, when you look at that, you say, Jesus, what if these eyes are rolling 24/7 in my bed?
Ndugu yangu ukiona hiyo unasema yes. Haya macho yakiwa yanazunguka masaa 24 kitandani kwangu.
Now, what if it's for good, for better, for wealth?
Na je kama ni milele milele.
If all the days, if the eyes will be rolling like this all the days, I'll be happy.
Macho haya yazunguke siku zote, nitakuwa na furaha.
You fall into that.
Unaingia katika dhambi ile.
You're done.
Umeisha.
The altars.
Madhabahu.
The elders of the cities in the kingdom of darkness, they perpetuate evil.
Wazee wa mji katika ulimwengu wa giza wanapanga maovu.
On their altars they go, and after agreeing, they give a sacrifice.
Katika kukubaliana kwao wanatoa dhabihu.
That with this sacrifice, we are invoking stronger spirits.
Kwa dhabihu hii tunatuma roho za nguvu.
With this sacrifice, we are saying this mission will not fail.
Kwa dhabihu hii tunasema tume hii haitashindwa.
And I want to tell you something.
Nikwambie kitu, katika ulimwengu wa kiroho watu wakienda madhabahuni
In the spiritual realm, when people goes to the altar, when they go and goes to consult demonic entities, demonic demons or spirits,
kuweza kutafuta ushauri wa mapepo,
the level of sacrifice matters.
kiwango cha dhabihu hujalisha.
You don't get it.
Hujaelewa?
You want me to teach you altars? The quality and the level of sacrifice matters when it comes to altar.
Kiwango cha dhabihu inajalisha katika madhabahu.
There are altars that you cannot unlock them until there is a level of sacrifice that you make.
Kuna madhabahu ambao huwezi ukafungua hadi kiwango fulani cha dhabihu.
You will not get it. There are people you cannot destroy them until you go extra mile in giving the sacrifice.
Kuna watu huwezi ukawaangamiza hadi uende kiwango kingine cha kutoa dhabihu.
They look at a person, they say, how that person is strong.
Wanasema alivyo mwenye nguvu huyo mtu, tukitoa kuku haitafanya kazi,
If we just offer a chicken, it will not work. If we just offer a goat, it will not work.
tukitoa mbuzi haitafanya kazi,
If we just offer maybe just cows, it will not work.
tukitoa ng'ombe haitafanya kazi.
The strength of that person, the type of incense that is coming from the altar of that woman, of that man.
Nguvu ya yule mtu, uvumba unaotoka katika madhabahu ya yule mtu ama mwanamke yule mwanamke.
No, we need 1,000 cows. They'll say, no, we don't just need 1,000 cows.
Tunahitaji ng'ombe 1000.
We need a human sacrifice.
Hatuhitaji tu ng'ombe 1000.
A person with the same power or above power than her.
Tunahitaji dhabihu ya mwanadamu, mtu aliye na nguvu kama yake ama zaidi ya yake.
They slaughter, they give a sacrifice.
Wanachinja na kutoa dhabihu.
People can go so far
Watu wanaweza kaenda mbali
to the altar to destroy you.
katika madhabahu ili kukuangamiza.
People have gone so far to make sure that you mount up to nothing.
Watu wameenda kwa umbali sana ili usikufanyike chochote.
People, they have gone so far. They have given a lot to make sure that you remain in the same situation.
Watu wametoa vitu ili ubaki katika hali ile ile.
And when we tell you be serious, you think we are joking.
Tukikwambia maanisha unadhani ni mchezo.
When we tell you the prayers you are praying are not enough, you think we are not serious. We don't know what we do.
Tukikwambia umeomba maombi yasiyotosha unadhani hatuoni.
There are people, the Bible says there are people who are passing through fires.
Kuna watu wanapitia katika moto, maandiko yanasema.
Meaning they are burning their daughters and sons on the fire.
Wanateketeza binti zao na wanao katika moto.
They went and burned their children on the fire.
Wakawateketeza watoto wao katika moto
Just to make sure that they destroy you.
kuhakikisha wamekuangamiza.
They say, we will not sleep until she has fallen.
Hatutalala hadi atakapoanguka.
We will not sleep until he has fallen.
Hatutalala hadi atakapoanguka.
We will make sure that he doesn't mount up.
Tutahakikisha hata kuwa chochote.
He doesn't fulfill his purpose.
Hatimizi kusudi lake.
So we are going, I am ready.
Niko tayari.
They say, I am ready to kill my children.
Wanasema niko tayari kuua watoto wangu.
I am ready to kill my mother.
Niko tayari kuua mama yangu.
I'm ready to kill my father.
Niko tayari kuua baba yangu.
I'm ready to sacrifice my nieces and nephews.
Niko tayari kuua wapwa zangu.
Or anyone that I find, any living person.
Ama yote ninayempata aliye hai.
I am ready to sacrifice them for that person to die.
Niko na nitawatoa dhabihu huyo mtu ili afe.
And you?
Wewe sasa
Oh my God. You don't know.
huelewi.
There are levels of sacrifice.
Kuna viwango vya dhabihu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a level of sacrifice.
Kuna viwango vya dhabihu.
When Solomon offered a sacrifice,
Suleimani alipotoa dhabihu,
a sacrifice of 1,000 cows in Gibeon,
dhabihu ya ng'ombe 1,000,
the altar couldn't be quiet.
Madhabahu hayangenyamaza.
It spoke.
Yakanena.
It spoke.
Yakanena.
It spoke.
Yalinena.
The altar spoke.
Madhabahu yakanena.
The Bible said that night the Lord came.
Usiku ule Bwana akaja.
What do you want?
Unataka nini?
There is a level of sacrifice when you do.
Kuna kiwango cha dhabihu ukitoa,
The Lord will know this is just not a sacrifice.
Bwana atajua hii sio dhabihu ya kawaida.
There is something this person needs from me.
Kuna kitu huyu mtu anataka kutoka kwangu.
This person is not just offering sacrifice. No.
Hatoi tu dhabihu tu.
This person is seeking my attention.
Anatafuta kuniona.
So the Lord came and said, what is going on, Solomon? Tell me.
Akauliza Sulemani, nini kinaendelea?
Ask me what you want.
Niulize unachokitaka.
Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a king, the king that slaughtered his children, his son.
Kuna mfalme ambaye alimuua mwanae.
A son, an heir apparent to the throne.
Mwana ambaye alikuwa anafaa kurithi ufalme.
The Lord said, this is blasphemy. This is blasphemy.
Bwana akasema hii sasa Israeli rudi.
Israel, go back. No more war.
Hamna vita.
We have to go back.
Rudini nyumbani.
Because of the sacrifice.
Kwa sababu ya ile dhabihu.
That man said, I will not lose.
Akasema sitashindwa mimi.
Even if it takes for my son that who could have sat on the throne after me.
Hata nikimtoa mwanangu ambaye angenirithi afe.
Let him die. But I will not lose this battle to this Israel.
Vita hivi sitashindwa na Waisraeli.
Now I want to tell you something. There are people who vowed that we are ready to lose anything, but we will destroy her.
Nikwambie kitu. Kuna watu waliapa, tuko tayari kwa kupoteza vyote ila tumwangamize.
And you know the people that are vowing, what are you doing?
Wao na hapa wewe unafanya nini?
You are eating chocolate.
Wewe unakula chocolates.
Rise up where you are.
Simama ulipo.
And I want you to remember this.
Na ukumbuke hivi.
There are levels of sacrifice.
Kuna viwango vya dhabihu.
There are levels of sacrifice.
Kuna viwango vya dhabihu.
There are levels of sacrifice.
Kuna viwango vya dhabihu.
There are levels of sacrifice.
Kuna viwango vya dhabihu.
There are levels of sacrifice.
Kuna viwango vya dhabihu.
When I look at people, sometimes I tell God, help me.
Nikitazama watu nawaambia Mungu nisaidie.
There are levels of sacrifice.
Kuna viwango vya dhabihu.
To wear these shoes that I'm wearing, there are levels of sacrifice.
Kuvaa viatu ninavyovaa kuna viwango vya dhabihu.
There are levels of sacrifice. There are.
Kuna viwango vya dhabihu.
When I look at people, I'm like, not yet.
Nikiangalia watu naona bado.
When I tell God, that one says, God tells me not yet.
Mungu anasema bado.
There are levels. Tell your neighbor, there are levels of sacrifice.
Ambia jirani yako kuna viwango vya dhabihu.
There are levels. When you look at people, before people, that me, I know where I've gone.
Mimi najua mahali nimeenda.
I know the path that I've walked.
Safari niliyotembea.
How many are ready to walk that path?
Wangapi wako tayari kupita ile njia?
You know, one thing that have helped me to walk this path,
Kitu ambacho kimenisaidia kutembea njia hii,
my standards are clear.
viwango vyangu viko dhahiri.
What do you call them? What do you call my I don't know. My standards are, they can be, they are clear.
Viwango vyangu ni dhahiri.
I declared them before marriage.
Nilitangaza kabla ya ndoa
And I reminded them in the marriage.
na nikakumbuka katika ndoa.
In all the years of my marriage, I have stood in them.
Miaka yote ya ndoa yangu nimesimama na viwango vile.
Whoever comes must roam around those.
Yeyote anakuja lazima akae katika vile viwango.
They are not standards of me.
Sio viwango vyangu mimi.
I was given. I was given.
Nilipewa.
I was told.
Nilielezwa.
Peke yako. When my father wanted to compromise them,
Baba yangu alipotaka kushusha viwango, najua nilichokifanya.
I know what happens. There is a time I didn't talk to my father for 6 months.
Kuna wakati sikuongea na baba yangu miezi 6.
Because he wanted to go and they wanted to transfer witchcraft to me.
Walikuwa wanataka kunihamishia uchawi.
I said, me, I'm not going to bury your mother.
Nikasema siendi kumzika mama yako.
He was like, I saw you burying your maternal grandmother. Why not my mother? I said, your mother.
Niliona ukizika mama yako upande wa mama.
My maternal grandmother, I went to bury her. Not, she died before me.
Alikufa kabla yangu.
I made sure I prayed with her today, tomorrow she died.
Nilihakikisha nimemwombea leo, kesho akafa.
I know her. She was a woman of God.
Namjua alikuwa mtumishi wa Mungu.
Your mother that I know, I will not go to bury her.
Mama yako ninayemjua, siendi kumzika.
I will not. I just finished my Form 6. The Lord said, do not go.
Nilikuwa nimemaliza kidato cha 6. Mungu akasema usiende.
He came to my brother. My brother said, Uncle is angry.
Alikuja kwa mjomba wangu, ndugu yangu akaniambia mjomba amekasirika.
He said, he's angry and you have to go. I said, me.
Lazima niende. Akamuuliza mimi,
You two speak, open your mouth. You want me to leave your house or not?
unataka nitoke nyumbani kwako ama siendi?
Because I am not going. Me and you. This woman that is dead is your grandmother, is your grandmother.
Huyu mwanamke aliyekufa ni bibi yako.
And by the way, you are older than me.
Wewe ni mkubwa kuniliko.
Why don't you go? And you are a man.
Siuende, na wewe ni mwanaume.
Why me?
Mbona mimi?
You go, bury your grandmother.
Nenda ukamzike bibi yako.
You are a man.
Wewe ni mwanaume.
And you are strong. You are a police officer.
Tena wewe ni ofisa wa polisi.
A big officer of police.
Ofisa mkubwa wa polisi.
When you go, you will not go alone. They will escort you, sir.
Ukienda watakusindikisha.
Why me? A small girl just finished my high level.
Mimi binti mdogo ambaye amemaliza,
You carry your wife, go.
mbebe mke wako mwende.
Because you people, you are grown. Me, I'm young.
Maana mimi ni mdogo.
Why of all the people they want me?
Mbona kati ya watu wote wananitaka mimi?
I am not going.
Siendi.
They went.
Walienda.
You know the other story.
Unajua hadithi hiyo nyingine?
I told about it. That my step young brother that went, they took him in the graveyard and they transferred.
Niliwaeleza.
And when he came out, he started having epilepsy.
Ndugu yangu wa kambo akamchukua akamweka katika
Because that power was so strong. That witchcraft was very strong.
uganga ule ulikuwa mkuu sana.
I escaped that boldness.
Niliondokea ile kwa ujasiri.
Some of you, you are cowards. You are not strong.
Wengine nyinyi ni waoga.
You are not strong. You are compromising in small, small things.
Hamna ujasiri. Mnashusha viwango.
People are taking you to the left and right, and you are taking.
Watu wanapeleka kulia kushoto.
You're not so strong. You're not strong.
Nyinyi hamna nguvu.
Because you don't know this God, where he can take you.
Hamumjui huyu Mungu anapoweza kukupeleka.
I was just a young girl of 17 years.
Nilikuwa msichana mdogo miaka 17.
Look at you. You have 32 teeth.
Wewe una miaka, kuna meno 34.
You are 30, you are 25, you are 20, you are somewhere, you are 40 years, and yet you cannot stand with Jesus.
Una miaka 25. Una miaka 40. Huwezi simama na Yesu.
But you want his benefits.
Unataka faida zake.
You cannot defend the name of Jesus.
Huwezi ukasimama na jina la Yesu.
You cannot fight for the name of Jesus.
Huwezi ukapigania jina la Yesu.
You are compromising morning, afternoon, night.
Asubuhi, mchana unatishia.
And you want him to defend you.
Unataka yeye asimame nawe.
When you cannot defend him before other gods, you cannot speak about him boldly.
Wewe huwezi ukamtetea mbele ya miungu mingine. Huwezi nena na juu yake kwa ujasiri.
Now imagine at 17 years I stood up.
Miaka 17 nilisimama imara.
What about now?
Na sasa,
Do you love him?
je, unampenda?
Do you love Jesus?
Je, unampenda Yesu?
Do you love him?
Je, unampenda Yesu?
Or you just want him to bless you and you walk away?
Ama unataka akubariki tu na uondoke?
Do you love Jesus?
Je, unampenda Yesu?
There are people who followed Jesus because he was giving them bread.
Kuna watu walimfuata Yesu kwa sababu aliwapa mikate.
Some because they could eat fish.
Wengine kwa sababu wangekula samaki.
Do you love him?
Je, unampenda Yesu?
Some of us, we lost everything for Jesus.
Wengine tulipoteza vitu vyote kwa ajili ya Yesu.
Some people that you see, the relatives that you see now, they're coming to us.
Ndugu mnaoona wanakuja kwetu sasa ni baada ya Yesu kutupeleka viwango vingine.
It's after Jesus have taken us to another level. Trust me, we lost everything for Jesus.
Tulipoteza kila kitu kwa ajili ya Yesu.
We lost everything.
Tulipoteza vyote.
We lost everyone.
Tulipoteza kila mtu.
This is my question. Do you love him?
Ni swali langu, je, unampenda Yesu?
Do you love him?
Je, unampenda Yesu?
I want you to talk to him.
Nataka unene naye.
Whatever the Lord is laying in your heart, talk to him.
Kile ambacho Bwana anaweka moyoni mwako, nena naye.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, nikujue, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu, nikujue.
Nikujue.
Lord, so we thank you this evening.
Bwana, tunakushukuru jioni ya leo.
We thank you for this wonderful day.
Tunakushukuru kwa sababu ya siku hii ya ajabu.
We thank you for what you have done.
Asante kwa ulichokitenda.
We thank you for what you will do.
Asante kwa utakachokitenda.
Be glorified, Jesus.
Utukuke Yesu.
Be magnified, Jesus.
Uhimidiwe Yesu.
Be highly exalted, Jesus.
Uinuliwe zaidi Yesu.
Now and forever.
Sasa na milele.
Take all the glory, Jesus.
Chukua utukufu wote Yesu.
Take all the honor and all the praises.
Chukua heshima zote na sifa.
Forever and ever.
Milele na milele.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la
We bind the spirit of vengeance and retaliation
Tunakataa kila roho ya malipizi na kisasi kwa damu ya Yesu.
by the blood of Jesus, declaring that the enemy will not touch our lives.
Tunatangaza kwamba adui hatagusa maisha yetu, hatagusa familia zetu, hatagusa afya yetu, hatagusa fedha zetu, hatagusa ndoa zetu, hatagusa kazi ya mikono yetu, katika jina la Yesu.
He will not touch our families. He will not touch our health. He will not touch our finances. He will not touch our marriages. He will not touch the works of our hands. In the name of Jesus. Amen.
Amina.
There is one among us,
Kuna mtu katikati yetu,
the family that they have lost the father.
familia ambao wamepoteza baba yao,
It's Bertha's family, a mother to our handsome young man,
mama kati ya mama ya huyu kijana wetu mdogo, mtumishi wa Mungu.
the servant of God. Do you all know him?
Nyote mnamjua
What's his name? Yeah. So Moses' grandfather died yesterday.
babu yake Moses aliaga jana.
But you see, Moses is here worshiping God,
Moses yuko hapa anamwabudu Mungu,
regardless of anything.
haijalishi matokeo.
He's coming from school, worshiping God.
Anatoka shuleni anakuja kumwabudu Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So the mother is there. When you get time, please check on them.
Mama yake yupo, tafadhali ukipata muda
If you can attend, attend there.
kama unaweza kuenda kule, nenda wafariji.
Comfort them. You can ask Pastor Nai or Vivian.
Muulize mchungaji naye ama dada Vivian,
You will. So you can ask them, they can give you direction
watakupatia maelekezo
on how to get them and go and comfort them.
jinsi ya kuwapata na kuwafariji.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So I want us to pray for this family, that God will comfort them, that God will strengthen them.
Nataka tuombee familia hii. Mungu awafariji, Mungu akawape nguvu.
Father, we thank you for Bertha and her family.
Tunakushukuru kwa sababu ya Bertha pamoja na familia yake.
We thank you for Bertha and her siblings.
Asante kwa sababu ya Bertha pamoja na ndugu zake.
Lord, please comfort them.
Bwana wape faraja,
God, Lord, strengthen them.
wape nguvu,
Lord, give them strength.
wape nguvu.
Heal their brokenness.
Ponya walipovunjika, jaza utupu wao.
Fill their emptiness. You are the best daddy ever.
Wewe ndiye baba mwema zaidi.
Reveal yourself as one to them.
Jidhihirishe kama baba kwao
In the mighty name of Jesus, we pray for this family during this tough time.
katika jina la Yesu. Tunaombea familia hii wakati huu mgumu, wape nguvu, wasaidie katika jina la Yesu.
Lord, strengthen them. Lord, help them. In the name of Jesus. Amen.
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 Thank you, mothers. Love you. Amen. Thank you for your ministry.
Asante kwa huduma yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Father, we bless you for the grace to give.
Tunakubariki kwa sababu ya neema ya kutoa.
Thank you, Lord, because you have given us the grace to come and worship you with your finances.
Asante Bwana kwa sababu umetupatia neema ya kuja kutoa sadaka zetu.
Lord, everything we have belongs to you.
Vyote tulivyo navyo ni vyako,
There is nothing that is ours.
hakuna kilicho chetu.
So bless every hand that gives, strengthen and increase it.
Bariki kila mkono unaotoa, wape nguvu na kuwazidisha kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Amen.
Amen.
So see you tomorrow. I advise you because most of you at night, how many of you, you really pray at night?
Wangapi mnaomba usiku?
Few people, they pray long, strong during this time.
Wakati wachache, watu wachache wanaomba kwa nguvu wakati kama huu.
So come here early, 5:30, start praying.
Njoo hapa mapema saa 11:30.
At least if you push it for 1 hour, it is much.
Ukiomba hata lisali moja inatosha.
The prayer point that you were praying on that day.
Maombi ambayo ulikuwa unaomba katika hiyo siku.
But we are still on 27th, though today I will write the 29th.
Tuko katika siku ya 27, ingawaji siku
The Spirit of God have not taken me out of the 27th.
Roho Mtakatifu hajanitoa katika ile siku ya 27.
So I'll go again and ask him.